Tuanzie Mtwara ambako watu sita wameuawa na wengine watano kujeruhiwa, kati yao watatu wakiwa na majeraha makubwa katika kijiji cha Ngongo wilayani Tandahimba mkoani humo katika mpaka wa Tanzania na Msumbiji baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana wakiwa wamejihami kwa bunduki. Mkurugenzi wa makosa ya jinai DCI Robert Boaz amethibitisha kutokea mauaji hayo na kubainisha watu hao walikusanywa pamoja kabla ya kupigwa risasi na watu wanaodhaniwa kuwa ni raia wa Msumbiji wakiwa kwenye shughuli zao za kilimo. John Kasembe anatufahamisha.
Tukio hilo lililotokea usiku wa kuamkia Jumanne, ambapo baada ya taarifa kufika makao makuu ya polisi, ujumbe mahususi ukatumwa kuelekea Tandahimba ili kupata taarifa za madhara ya tukio lenyewe.
Wananchi hawa walikuwa kwenye visiwa vya mto Ruvuma wakifanya shughuli za kilimo, na majira ya usiku walivamiwa na kikundi cha watu ambapo waliweza kuwakusanya pamoja na kuwapiga risasi. Watu sita walifariki dunia na wengine saba wameweza kujeruhiwa na wamelazwa katika hospitali ya Tandahimba.
Tutawasaka, tutawatia mbaroni na hatua kali kama walichokifanya. Dawa ya moto, ukiua kwa upanga.
Ilazimika kufika katika hospitali ya wilaya ya Tandahimba ili kujionea hali ya majeruhi.
Sisi tukazima tochi, hebu keni chini, tukakaa chini. Wakasema bana, msiogope, sisi ni wanajeshi wa Tanzania, tumekuja kuweka ulinzi bondeni, mlime vizuri, sababu mtakuwa mnatusaidia sisi ulinzi. Kwanza mtatugea namba zenu za simu, ili kama mkiona watu wabaya muweze kutupigia. Wakasema bwana, alona simu nani hapo? Sema mimi nina simu, hebu taja namba zako. Akaanza kutaja sifuri, anamalizia sita tu, tunasikia tu zinakokiwa zile silaha na kutuanza kutupiga pale tulivyokaa chini pale. Atupiga masasi pale, waliofariki wakafariki pale pale. Mimi hapa nikajikokota kokota na risasi langu nikajificha sehemu moja kwenye kichaka. Nilivyoangalia hivi na kutatua na washa moto kibanda kile, mara mipoli mipoli yote ya pale kapiga moto. Niko na basi hakuna chetu hapa, hata mali zetu zishateketea.
Wenyewe walikuwa ngapi?
Walikuwa sita, mmoja wapo ndo mbebe furushi na silaha yake, na walikuwa na silaha zao ni zile kubwa SMG zenye risasi 30 zile, kila mtu anamtambua kwake. Basi pale mimi nikaambia wasa nafanda, mimi nina tatizo, nivute tumbaku, inawezekana? Kaambia sokota tu vute, lakini ndo nachukua karatasi nitie punje zeni sakoti nivute. Kazi imeanza hapo.
Hapa ni katika hospitali ya wilaya ya Tandahimba ambao majeruhi watano wamelazwa, lakini kwa sasa wamebakiwa watatu. Wawili tayari wamepatiwa rufaa ya kwenda katika hospitali ya Nyangao iliyopo mkoani Lindi. Kutoka Tandahimba mkoani Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam News.